Ni wakati Mtume Paulo anaongea na watumishi wa Mungu akiwaaga, kwa sababu baada ya kutoka hapo Paulo alienda Yerusalemu, na kwa sababu Wayahudi walikuwa wanamtafuta siku nyingi kwamba ameiasi dini ya Kiyahudi, ameasi Ufarisayo, amefuata njia hiyo na hiyo imani ya Kristo, na amekuwa mtumishi wa kuhubiri hilo neno. Walitafuta nafasi nyingi za kumuua, lakini wakawa wanakosa. Maeneo mengine walifanikiwa kumpiga na kumuua, lakini akainuka tena. Sasa wakati anawaaga watu wake, anaelekea Yerusalemu, ambako sasa ndio kiini na chimbuko la dini ya Kiyahudi. Anajua kwamba akienda kule lazima atateseka, lazima atapata mateso mengi, na baadaye huko ndiko kuliko pekea kesi yake kwenda paka Rumi na paka baadaye alivyokuja kufa. Sasa wakati anazungumza na hawa watu, maneno yake ya mwisho, mstari wa 28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambao Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Hapa alikuwa anaongea na wale viongozi. Endelea mstari unaofuata. Anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Mstari unaofuata anasema, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawafuatie wao. Mstari unaofuata, kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake, ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Amezungumza maneno ambayo la kwanza alikuwa anazungumza na wale wengine ambao walikuwa ni kama viongozi kwenye yale makusanyiko, na amezungumza nao kwa habari ya wajibu waliokuwa nao kwa ajili ya kanisa la Mungu. Kwa nini kanisa la Mungu? Kwa sababu amesema Mungu alilinunua hili kanisa kwa damu yake mwenyewe, alilinunua kwa gharama ya damu yake mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anawaambia wale watu ambao walikuwa ni viongozi kwenye yale maeneo kwamba wamepewa nafasi hiyo kwa ajili ya kuhakikisha wanalilisha lile kundi, lile kanisa ambalo ni kanisa la Mungu. Na baada ya kuwa amezungumza nao, akasema kitu cha ajabu kwenye mstari wa 29. Naomba angalia mstari wa 29. Anasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Kitu gani Paulo alichokuwa anakizungumza? Alikuwa anaongelea habari ya watu ambao ndani yao kweli ya Mungu na kweli ya imani katika Kristo haijapata nafasi, haijapata mizizi na kukaa ndani katika mioyo yao. Hawa watu hawajabadilishwa utu wao wa ndani, hawajazaliwa mara ya pili. Utu wao wa ndani bado uko chini ya mamlaka na utawala wa Ibilisi. Na anaeleza kwamba watakuja, akiwa anamaanisha kwamba wana uwezo pia na wana access, wana nafasi ya kuweza kuingia ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu anasema watakuja, na hawaji kwa sababu wanajikuta tu wanafanya kitu kibaya, wanakuja kwa makusudi kamili kabisa, wanajua wanachokifanya. Paulo anawaita hawa watu ni mbwa mwitu. Sasa kwa wale ambao wanafuatilia, kama umeshawahi kuangalia hata mikanda ya wanyama, unaelewa tabia ya mbwa mwitu ilivyo pindi anapokutana na mzoga au anapokutana na kiumbe ambaye yuko ndani ya uwezo wake. Jambo la kwanza, wanakuwa wengi na wanakuwa na hasira. Ndio maana Paulo akasema wasilihurumie kundi. Ndani yao hakuna huruma. Kwa nini? Kwa sababu wanachokifanya kinatokana na baba yao Ibilisi, na wanakuwa na makusudi kamili kabisa kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanaleta uangamivu kwenye mioyo ya watu na wanaleta uharibifu ambao baada ya kuwa wameueneza sehemu nyingine, anaeleza Paulo ya kwamba jambo hilo linakuja kuenea kama donda ndugu au kama kansa. Kwenye Biblia ya Kiingereza imetumia neno kansa, linaenea. Kwa nini? Kwa sababu ni nia, ni kusudi ambalo hili kundi la watu wanaoitwa mbwa mwitu wanakuwa nalo ndani yao kwa ajili ya kufanya wanachofanya. Na anasema hawana huruma na kundi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo alikuwa anajua kwamba akiondoka tu hawa watu watakuja. Na mstari unaofuata, mstari wa 30, anasema, nipe mstari wa 30, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawafuatie wao. Kwa hiyo kuna wengine ambao wanachomoka miongoni, halafu wanavuta watu wengine. Na lengo sio kuwajenga, lengo ni kusema mapotovu kama ambavyo neno la Mungu linasema kwa ajili ya wakati huu. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuwa mtu ambaye unamwamini Yesu Kristo, umezaliwa mara ya pili, umejaa Roho Mtakatifu, uishi kama kipofu. Ni kitu kibaya mno. Kwa nini? Kwa sababu shetani atapata advantage, atapata faida ya kukufanya wewe kuwa muhanga wa kila kitu atakachokuwa anakifanya kwenye hii dunia. Lakini haipaswi kuwa hivyo. Mstari wa 32, maneno yake ya mwishoni yako mengi, lakini mimi naomba nichukue hili. Mstari wa 32 anasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu. Paulo analikabidhi kanisa kwenye mikono ya Mungu, kwa sababu kanisa ni mali halali ya Mungu mwenyewe. Alinunua kanisa kwa damu yake. Kwa hiyo anasema ninalikabidhi kanisa, ninawakabidhi ninyi kwenye mikono ya Mungu. Halafu anasema na kwa neno la neema yake. Nawakabidhi kwenye mikono ya Mungu, lakini pia ninawakabidhi kwenye neno. Ninawakabidhi kwenye mikono ya Mungu, ana uwezo wa kuwalinda, ana uwezo wa kuwatunza, lakini ninawakabidhi pia kwenye neno. Hili neno anasema ni neno la neema yake ambalo anasema laweza kuwajenga. Hili neno ukiingia na ukakubaliana na Paulo na ukakubali kwamba umekabidhiwa kwenye neno, uko chini ya utawala wa neno la Mungu, na ukakubali kujitiisha na kukaa chini ya neno la Mungu, maandiko yanasema ya kwamba unajengwa. Halafu anasema lina uwezo wa kukujenga, lina uwezo wa kukuimarisha, lina uwezo wa kukufanya kuwa mtu imara, lina uwezo wa kukufanya kuwa mtu ambaye anatembea akijua mwelekeo wa maisha yake ni upi. Neno lina uwezo wa kukufanya utembee, kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105, anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo hilo neno lina uwezo wa kuongoza njia yako, lina uwezo wa kukupa uelekeo, lina uwezo wa kukusaidia kuweza kupambanua na kujua aina ya mazingira uliopo na ni hekima gani au ni kitu gani uweze kufanya saa hiyo ukiwa kwenye hayo mazingira. Mpaka unapomuona Mtume Paulo analikabidhi kanisa kwenye neno, ni kwa sababu anaelewa nguvu iliyo kwenye neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walimlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya. Maandiko yanasema hulituma neno lake. Hulituma neno lake. Chochote ambacho Mungu anafanya, anakifanya kwa kutuma neno lake. Narudia, chochote ambacho Mungu anakifanya, chochote analituma neno lake. Analituma neno lake. Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Hanyanyuki pale kuja na kurudi kukaa, kuja na kurudi kukaa. Amekaa kwa sababu amemaliza kila kazi aliyotaka kuifanya. Hata kwenye wokovu wa mwanadamu, ili mwanadamu aweze kuokoka, maandiko yanasema naye neno alifanyika mwili.
Kwa hiyo hata kwenye kuokolewa kwetu sisi ni neno la Mungu lililokuja. Changamoto inayokuja ni pale ambapo wapendwa na Wakristo wengi wanadharau na hawalipi neno la Mungu kipaumbele kwenye maisha yao kabisa. Sehemu nyingine Paulo anasema tutapataje kupona tusipojali? Lile neno wokovu ukilifuatilia linazungumzia pia ujumbe. Tusipojali ujumbe ambao kwanza ulinenwa na Bwana, tusipojali message, tusipojali neno, tutapataje kupona tusipojali? Nilikuwa naongea na vijana nikawaambia, imefika kipindi ambapo shetani anaweza akakuacha ufunge, anaweza akakuacha uombe, ila hutasoma neno la Mungu. Kwa sababu unaweza ukafunga na unaweza ukamaliza kuomba, lakini si katika maarifa ambayo hayo maarifa huwezi ukayapata sehemu nyingine isipokuwa ni kwenye neno la Mungu. Ukiliweka pembeni, hautaona matokeo ya hicho unachokifanya, kama ni kufunga, kama ni kuomba, kwa sababu kila tunachokifanya kinahitaji kitoke na kiweze kuendeshwa na maarifa ya neno la Mungu. Vinginevyo ukienda kwa sababu tu ni mazoea na kukariri kwamba ndivyo huwa tunafanya, ndivyo huwa tunafanya, utaendelea kufanya mazoea, lakini hautaona matokeo. Hautaona matokeo ya hicho unachokifanya kwenye maisha yako, kwa sababu neno la Mungu halijapata nafasi ya kiutawala kwenye moyo wako. Neno la Mungu halijapata nafasi ya kimamlaka kwenye fikra zako. Na kwa sababu hiyo kinachotokea ni kwamba chochote unachokifanya unakifanya kwa sababu ni kitu ambacho unacho kama mapokeo. Sasa tukishamwamini Kristo hatuenendi kwa mapokeo, tunaenenda kwa Roho Mtakatifu, na maandiko yanamuita yeye ni Roho wa kweli. Kama yeye ni Roho wa kweli, na maandiko yanasema ya kwamba kwenye Yohana 17:17 kwamba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Maana yake yeye ni Roho wa neno, na moja ya kazi yake kubwa ni kukuongoza katika kweli yote, kukuongoza katika neno. Kinacholeta shida ni kwa sababu ya kukosekana kwa mamlaka ya neno la Mungu kwenye mioyo ya watu. Anasema lina uwezo wa kukujenga, hilo la kwanza. Lakini la pili anasema lina uwezo wa kukupa urithi. Anasema kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Kuna urithi ambao Mungu amekwisha kuweka kwa ajili ya watoto wake. Kuna urithi ambao Mungu amekwisha kuallocate, ameshautoa kwa ajili ya kila mtu amwaminie yeye. Lakini hauwezi ukaujua huu urithi, hauwezi ukautumia huu urithi mpaka utakapofunguka kwenye fikra zako na kujua. Na njia sahihi ya kukusaidia na ya kunisaidia kuweza kufunguka ni pale ambapo nitatengeneza ukaribu na Roho Mtakatifu kupitia neno, kwa sababu sehemu ya mimi na Roho Mtakatifu kukutana katika ushirika, eneo la kwanza ni kwenye neno la Mungu. Na ndiyo maana moja ya kitu unachokihitaji kwenye maisha yako ni kuweka kipaumbele kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ni mambo ambayo ni ya msingi. Kwa nini? Kwa sababu kanisa tupo kwenye wakati ambao ni tofauti sana. Tupo kwenye kipindi ambacho ni tofauti mno. Kipindi ambacho kimejaa udanganyifu wa kila aina. Kipindi ambacho kimejaa uharibifu wa kila aina. Kipindi ambacho kimejaa masumbufu na mambo mengi ya kila namna kwenye dunia hii, kwa kiwango ambacho inafika mahala ambapo hata mtu kuweza kutambua kinachohusiana na Mungu na kisichohusiana na Mungu ni kipi inakuwa ngumu, kwa sababu kwenye mioyo yao hakuna uwezekano wa utawala wa neno la Mungu ambao lingeweza kutoa nuru. Na kwa sababu hiyo watu wanajikuta wanaanza kuenenda kama vipofu.
Na katika namna hiyo inatengeneza mazingira ambavyo neno la Mungu linatueleza ya kwamba udanganyifu unakuwa mwingi kwa kiwango ambacho hata wateule wanaweza kudanganywa vile vile, na wakajikuta wanaenda kwenye mkumbo wa kitu ambacho sio sahihi. Na tatizo liko pale ya kwamba neno la Mungu ambalo ndilo kweli halikupata nafasi kwenye mioyo yao. Hivi unajua mtu anaweza akawa anaingia kanisani kila siku Jumapili na siku zote za ibada, lakini neno la Mungu halijapata nafasi kwenye moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu hajafungua moyo wake kulipokea neno kwa maandiko yanasema kwa uelekevu wa moyo. Ngoja nikuoneshe kitu. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 17. Matendo ya Mitume sura ya 17. Angalia mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 10. Anasema hivi: mara hao ndugu wakawatuma Paulo na Sila usiku hadi Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Mstari unaofuata. Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa hamu kuu. Sehemu nyingine anasema kwa uelekevu wa moyo. Neno la Mungu linapata nafasi kwenye maisha yako kuanzia namna unavyolipokea. Anasema walilipokea kwa hamu kubwa, kwa tafsiri hii tunayosoma. Wakayachunguza maandiko kila siku ili waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Paulo amekuja, amefundisha, amehubiri kwenye lile kanisa kwa watu wa Beroya, lakini hawakuishia kusikiliza mahubiri na mafundisho ya Paulo. Kilichotokea, maandiko yanasema walilipokea kwa hamu, kwa shauku, kwa sababu wanajua hauwezi ukatenganisha uzima ulioko ndani yao na neno. Ukiondoa neno, uzima haupo. Kwa hiyo wanajua maisha yetu yanategemea nguvu na uwepo wa neno. Kwa hiyo Paulo wakati anafanya kila kitu anawafundisha, maandiko yanasema wanalipokea kwa shauku, wanalipokea kwa moyo mmoja, wanalipokea kwa hamu, halafu wanayachunguza maandiko kila siku. Huyu ni Paulo anahubiri, lakini wanaenda kuchunguza kila siku ili waone kama ndivyo yalivyo. Sio tu kwa sababu Paulo amesema, wanaenda kuyachunguza ili waone kama ndivyo yalivyo. Na wakati wanapokuwa wanayachunguza maandiko, hapo ndipo ambapo wanajengeka. Wanapokuwa wanayachunguza maandiko, hapo ndipo ambapo wanapokea na ule urithi waliopewa katika Kristo. Kwa nini? Kwa sababu tabia ya neno la Mungu ni kwamba linapoingia ndani yako na ukalipokea na ukaliamini, ghafla linakupa usemi. Linapokupa usemi, unapoanza kuzungumza lile neno, kitu kinachotokea ni kwamba unabadilishwa na kuwa sawasawa na hilo neno lililoingia ndani yako. Waliyachunguza maandiko kila siku, ya kwamba mazingira mengi sana, maeneo mengi sana, ile conscious, ule utambuzi wa ndani ambao unatakiwa kufunguka ili kulipa neno la Mungu nafasi yake, unakuwa ni kama umezuiwa. Na kinachotokea ni kwamba huwa anasema kuna kitu kinakuwa ni distraction, kinakuwa ni kikwazo cha kuzuia. Na kinapozuia kinasababisha ile nuru. Paulo anasema isiwazukie nuru ya Injili, nuru ya utukufu wake Kristo ambaye ni sura ya Mungu, haizuki ndani yao. Na ile nuru ya neno la Mungu isipozuka ndani, lile neno ulilolisikia linakuwa limekuja kama maneno ya kawaida, na kwa sababu hiyo litakaa na unaweza ukalikariri, lakini hauoni ile taa, ule mwangaza wa neno la Mungu katika utu wako wa ndani. Kwa sababu mwangaza katika utu wako wa ndani unakuja na unaanza kuonekana katika namna ambavyo unaanza kuenenda, namna ambavyo unatembea, namna unavyofanya maamuzi yako. Hivyo unajua kwamba asilimia kubwa ya tabia na namna unavyo conduct, namna unavyofanya maisha yako, namna unavyoendesha mambo yako, kama haitoki kwenye neno la Mungu, inatokana na taarifa, information, taarifa ambazo umeziingiza kwenye ufahamu wako. Unajua we hauishi nje ya taarifa ulizonazo. Narudia tena, asilimia karibia yote ya maisha ulionayo, kwanza sio asilimia, asilimia yote ya maisha ulionayo ni mjumuisho wa taarifa ulizonazo katika ufahamu wako, namna unavyoongea, namna unavyofanya maamuzi, namna unavyo, kila kitu ni matokeo ya taarifa.
ambazo unazo katika ufahamu wako. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwenye Mithali 23:7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na unachokiona nafsini mwako ni matokeo ya kile ambacho umekisikia. Ulichokisikia kikaingia ndani yako, kikaumba picha, na hiyo ndio ambayo inaanza kutokea kwenye maisha yako siku baada ya siku. Hakuna namna nyingine. Na kwa sababu hiyo ukitaka kuyaona maisha ya Mungu katika Kristo Yesu yanadhihirika unapotembea, unahitaji taarifa za kujitosheleza kutoka kwenye neno la Mungu zikae ndani yako. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Huu ni wajibu. Narudia tena, huu ni wajibu. Hata mchungaji wetu kiongozi hawezi akaja kukusomea Biblia wewe. Yeye atakufundisha, atakupa funguo, atakufundisha, atakufunulia maandiko mahali ambako Roho Mtakatifu amempa ili aweze kuzungumza. Ninachokifanya hapa, nitazungumza sehemu ya kile ambacho Roho Mtakatifu amenipa, lakini siwezi kuja kukusomea neno lako unaotakiwa kusoma wewe, mimi nikasoma kwa niaba yako. Haiwezekani, kwa sababu nikisoma mimi linaingia ndani yangu, nikisikiliza mimi linaingia ndani. Kwa ni namna ambavyo wewe mwenyewe unaamua kuchukua nafasi kwenye huo wajibu. Na ukumbuke neno la Mungu limesema kwenye Warumi 10:17 ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa hapa ndio tunakuja kwenye kile kitu nilikuwa nakuambia kwa habari ya ushirika wa imani. Usipojifunza na kujua neno la Mungu, itakuwa ngumu kuweza kuelewa ya kwamba hata unaposema unamwamini Yesu ni kitu gani unakiamini kwa Yesu. Kwa sababu inafika mahali ambapo hata ukimuuliza mtu unaposema unamwamini Yesu maana yake ni nini? Unamwamini Yesu maana yake nini? Mtu anashindwa kukuelezea. Kwa nini? Kwa sababu hajajifunza akagundua ya kwamba unaposema unamwamini Yesu maana yake ni nini? Kwa nini umwamini Yesu? Ni kwa ajili ya nini? Unapomwamini Yesu kwenye maisha yako ni kitu gani ambacho unapokea? Ni kipi ambacho unapokea baada ya kumwamini Yesu? Na baada ya kukipokea ni namna gani hicho kitu unaweza ukaanza kuishi na kukidhihirisha kikaanza kutokea kwenye maisha yako? Ni lazima hicho kitu kiwepo, kwa sababu tofauti na hivyo maana yake ni kwamba haukui. Lakini la kwanza ni lazima msingi wa ile imani. Kwa nini haya mambo watumishi wa Mungu hawa wanayasisitiza? Kwa nini wanayazungumza namna hii? Ni kwa sababu wanajua aina za nyakati ambazo tunazo, wanajua wakati ambao tunao. Angalia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi Roho anena waziwazi. Napenda sana jinsi ambavyo Paulo alianza kuzungumza namna hii. Ni kwamba kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anapozungumza hazungumzi tu kwa mafumbo, hazungumzi tu kwa kuficha, anazungumza kitu kwa wazi. Kwa sababu moja ya kazi ambayo Roho wa Mungu anaifanya kwenye maisha yetu ni kutuongoza katika kweli yote. Kwa hiyo atahakikisha kwamba tumeelewa kile ambacho anakizungumza. Maandiko yanasema Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, au tafsiri yetu tunazozoea anasema wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hivi unaelewa nini maana ya mtu kuikana imani? Maana yake ni kwamba kwa kinywa chake mwenyewe anasema kwamba siku zote ndivyo kwa naamini mambo ya kuokoka, huu ni uongo. Hakuna kuokoka, hakuna nini. Kwa nini? Kuna taarifa ambazo zimekuja mpya, na hizi taarifa anasema ya kwamba zina backup, zina nguvu ya roho zidanganyazo. Biblia ya Kiingereza imetumia neno pale kwenye zidanganyazo, imesema seducing, roho zinazoshawishi. Ni fundisho ndio la kishetani linakuja, lakini linakuja na ushawishi ndani yake kwa kiwango ambacho mtu ana reason, anaanza kufikiria, anaona kumbe ni kweli.
Anashindwa kukataa, anaona kabisa kweli kabisa, hii ni kweli kabisa, haya mambo kweli haya. Yani mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa nini hata nilikuwa naamini hichi kitu. Wanasikiliza roho zidanganyazo. Inafika pahala ambapo mtu anashindwa kujua kwamba sasa mimi naamini ni kwa sababu ya roho zinazodanganya. Maandiko yanasema wanaikana imani, wanajitenga na imani, wanaondoka kwa Kristo, wanamkana Kristo kwa vinywa vyao. Anaeleza haya mambo yapo katika kipindi hiki cha mwisho. Mstari wa pili anasemaje? Mstari wa pili anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Manake kuna kundi la watu ambao wameamua kabisa kusema uongo, wameamua kwa dhati kwa mioyo yao kumuondoa Kristo, kumuondoa Yesu kwenye kila maisha ya mtu. Kwa hiyo wanatumia uongo, deception, wanatumia uongo kama silaha ya kuhakikisha ya kwamba wanamuondoa Kristo kwenye fikra na kwenye maisha ya watu. Anasema wakichoma moto dhamiri zao, maana yake wamekufa katika dhamiri zao. Dhamiri zao zimekufa. Mara ngapi? Mara moja tu. Anasema nawaandikia muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu. Mara moja tu. Mara moja tu. Ndio maana nabii mmoja wakati anaandika kwenye Biblia alisema kuna siku tutafika kwenye panaitwa bonde la kukata maneno. Unajua kwa nini aliandika hivyo? Kwa sababu kwa sasa hivi watu wengi sana hivi vitu ni kama havieleweki kwao. Lakini kuna siku itafika ambayo maandiko yanasema hapo ndio mwisho wa maneno. Atakapotokea bwana harusi, atakapotokea mwana wa Mungu mwenyewe, kutakuwa na unazungumza nini? Kitu gani utasema? Maneno yanaisha. Hamna maneno. Kwa sababu moja ya kitu ambacho unakihitaji kujua ni kwamba hii imani, maandiko yanasema tunaishindania. Tunaishindania imani. Na kama amesema imani chanzo chake ni kusikia, maana yake unahitaji kusikia na kusikia na kusikia na kusikia, uhakikishe kwamba hiyo imani ndani yako imepata mizizi. Kwa sababu tofauti na hivyo, mtumishi wa Bwana, utaanza kucompromise kwenye maisha yako, utaanza udanganyifu kwenye biashara yako, utaanza udanganyifu kwenye ofisi yako, utaanza kupenya penya makona makona ili mradi upate mali. Lakini imani haitufundishi vitu vya namna hiyo. Tumeambiwa tuishindanie imani kwa kiwango ambacho hata ikitokea opportunity ambayo inaweza ikakupa hela, lakini unaona imecompromise, inaharibu, haiendani na mfumo wa imani iliyo katika Kristo, una uwezo wa kusema hapana. Haitakiwi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio nuru. Maandiko yanasema ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sehemu nyingine Bwana wetu akasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Alafu akasema chumvi ikiharibika. Umeshakutana scenario chumvi imeharibika? Umeshawahi kuona chumvi iliyoharibika? Kuna mtu aliwahi kuona chumvi iliyoharibika? Kwamba hii chumvi imeharibika, umeshawahi kukutana nayo chumvi imeharibika? Anasema chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Na ndicho kitu ambacho Mungu anazidi kutukumbusha kama kanisa, ya kwamba lazima tushindanie imani tuliyopewa. Na kila ukiamka, kila ukianza kutembea, unachokutana nacho mara nyingi ni mashindano ya imani ulionayo. Kwa nini? Kwa sababu sio kuna mashindano ya imani, usifikiri ni kubishana kwenye mihadhara. No, nazungumzia mashindano ya maamuzi ya kiimani. Imani ya Kristo katika Roho Mtakatifu anakuambia hapa usiende. Na wakati huo utu wako wa nje, mwili wako unataka hicho kitu, roho yako inakwambia no, mwili wako unataka. Maandiko yanasema hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Lakini unaongozwaje na Roho?
Unaongozwaje na Roho kama neno la Mungu halina nafasi kwenye ufahamu wako? Ngoja nikuambie, wewe haujarogwa, wewe sio unahitaji ukombozi, wewe sio una mapepo. Hapana, unachokihitaji ni neno la Mungu kwenye fikra zako. Fikra zako hazijafanywa upya. Fikra zako bado hazijafanyika upya. Ndio maana unaona vitu kama haviko sawa. Sio kwa sababu kuna mapepo, sio kwa sababu umerogwa, sio kwa sababu ya maagano, ni kwa sababu haujabadilisha software. Mfumo unaofanya kazi kwenye fikra zako ni wa zamani. Roho yako imezaliwa upya katika Kristo, lakini fikra zako bado ni zile zile. Ndio maana hauoni mabadiliko kwenye maisha yako. Sio kwa sababu una mapepo, sio kwa utaenda utakombolewa, atakukomboa kila kitu, lakini utakuja kugundua baada ya muda uko vile vile. Tatizo lako ni fikra ambazo zinahitaji mabadiliko kwa nguvu ya neno, na hii ni wajibu. Hakuna atakaye kufanyia hilo, ni wewe. Usiposoma utabaki hivyo hivyo. Amini kitu ninachokuambia tena. Nachotamani ni ubadilishwe kwenda kwenye mfanano wa utukufu wa Mungu. Maisha yako yabadilishwe kwenda kwenye ufanano wa utukufu wa Mungu. Hii inatokea pindi ambapo utakubali kukaa chini, umsikilize Roho Mtakatifu kwamba nimeshajaribu kila kitu, sijachomoka, nakubali kuweka silaha zangu chini, naomba nikusikilize. Hatufanyi hivyo, ndio maana tunahangaika na kutabika na kuhangaika na kutabika. Mwisho wa siku tunakopi njia za watu wa dunia. Nani anakuwa nuru? Wao ndio anakuwa nuru kwetu. Haitakiwi kuwa hivyo. Haitakiwi kuwa hivyo. Hili ni kanisa la Mungu, ni watu wa ufalme wa Mungu. Wewe ndio taa, wewe ndio nuru. Na maandiko bahati nzuri yameweka wazi ya kwamba imani yetu tuliyoipokea ni katika Kristo Yesu. Hatuna maisha mengine. Narudia, hatuna maisha mengine. Narudia kwa mara nyingine, hatuna maisha mengine nje ya Yesu. Ukijaribu kuishi nje ya Yesu Kristo, hapo ndio mwanzo wa taabu unazokutana nazo. Umeipokea neema ya Mungu, umezaliwa upya, unatakiwa kuenenda sawasawa na upya wa uzima uliopo katika utu wako ndani. Kinachotokea ni kwamba unapojaribu kuanza kuyaishi maisha nje ya Kristo, hapo ndio shida inapoanzia. Ngoja nikuoneshe Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Roho Mtakatifu anazungumza na sisi. Ni uamuzi wako, ni uamuzi wako. Kubadilika kwa maisha yako kuko kwenye mikono yako. Kuko kwenye mikono yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza. Huyu ni Paulo. Angalia anachosema. Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Anaeleza, anataka atuambie alichokuja kukihubiri ni kitu gani. Huu ndio msingi wa imani yetu. Chochote ambacho kinatupa kuanza kuyaishi maisha nje ya hiki, maana yake hicho hakitokani na imani. Huu ndio msingi wetu. Anasema na waarifu ile injili niliyowahubiria, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Ili uweze kusimama kwenye maisha yako na kuwa na ushindi na kutembea katika mapenzi ya Mungu, unahitaji kukumbuka hiki ndicho ulichoamini. Tofauti na hiki hautasimama, utaanguka kila siku. Unafikiri kwa nini kila siku watu wanaanguka anguka kwenye dhambi? Ni kwa sababu wameacha, wamesahau injili walioipokea. Unaanguka anguka kwa sababu haujasimama kwenye injili ya Mungu aliyokupa wakati unaokoka. Hauna uimara, hauna nguvu. Maandiko yanasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ni injili ipi? Angalia mstari wa pili. Anasema na kwa hiyo mnaokolewa. Hiyo injili mliiamini, mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria, isipokuwa mliamini bure. Kwa hiyo kama hauyashiki, uliamini bure. Hivyo ndio maana anasema fanya maamuzi. Maadamu Mungu amekubariki kwenye haya maisha, una uwezo wa kusoma na kuandika, fanya maamuzi ya kuwa karibu na Biblia yako.
Nje ya hapo, mtumishi wa Mungu, utaishi maisha ya kuwa muhanga kila siku. Unaweza ukamlaumu Mungu asubuhi mpaka jioni. Unaweza ukasema Mungu anakupitisha, wala hahusiki na hayo mapito, hahusiki. Unaweza ukasema Mungu anakupiga, hahusiki na hayo mapigo. Tatizo liko hapa. Kuna neno ambalo ukiliacha, usipolishika, ukatembea katika hilo, ukiliacha, maandiko yanasema unakuwa umeamini bure. Kitu hichi ni Roho Mtakatifu anatuonya sisi kanisa. Unahitaji kurudi kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikupa wakati unaamini. Na anaeleza hapa, anasema isipokuwa mliamini bure. Mstari wa 3 anaanza kutuelezea, kwa maana niliwatolea, hii ndio Injili, ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe. Yeye mwenyewe Paulo aliyapokea haya, na ndio imani aliyoihamishia kwa hawa Korinto, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Moja, msingi wetu wa imani upo katika Kristo kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Sisi tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa dhambi yenyewe, tulikuwa watu wa uasi, tulikuwa watu ambao hatufai. Hata kama ulikuwa hautendi matendo mabaya, maadamu ulikuwa umezaliwa kwenye hii dunia bila kumwamini Yesu, ndani yako ulikuwa una giza, ndani yangu nilikuwa nina giza. Na maandiko yanasema tulikuwa giza, sio tu tuna giza, tulikuwa giza, lakini Kristo akaja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Huu ndio mwanzo wa maisha yetu sisi hapa. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Kwa hiyo ukijaribu kushughulika na tatizo la dhambi nje ya Kristo, hautakuja kuweza hata siku moja. Kwa nini? Kama ungekuwa unaweza, Kristo asingekuja. Alikuja kwa sababu hauwezi kutatua tatizo la dhambi. Siwezi kutatua tatizo la dhambi. Hayupo mtu hata mmoja. Taja manabii utakaowajua wewe, hakuna aliyekuwa anaweza kutatua hilo tatizo. Alikuja kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hilo la kwanza. La pili, anasema kama yanenavyo maandiko. Mstari unaofuata wa 4. Na ya kuwa alizikwa. Sio tu kwamba alikuja, alizikwa pia. Maana yake mauti yake ni halisi. Yesu Kristo alikufa. Ni halisi kabisa, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, alimwaga damu yake kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Anasema na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Huo ndio ujumuishi wa imani yetu. Tunaanzia hapo ya kwamba Kristo alinipenda mimi, akafa kwa ajili yangu, akazikwa, na alipozikwa akafufuka siku ya tatu baada ya kushinda kama yanenavyo maandiko, na amepaa na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba katika utukufu. Maisha yako ya kushinda dhidi ya shetani, kushinda dhidi ya adui, kushinda dhidi ya vikwazo vya dunia yanatokana na kufufuka kwa Yesu. Yesu alipofufuka ndio ushindi uliopewa. Maagano yote, matatizo yote, Yesu alipofufuka ndio yaliishia pale. Pale ndio ushindi wako ulipoanzia, kwa sababu sisi tulikuja baada ya Yesu kufufuka. Maandiko yanamuita ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hiyo ndio msingi. Na tunapoenda kujifunza maandiko, tunaenda kujenga kwenye huo msingi. Tunaenda kujenga hapo. Vitu vingine ambavyo vinatokea kwenye dunia ambavyo unaona Yesu hayumo katikati yake, weka pembeni, kwa sababu vitaharibu ile imani ambayo umeipokea katika Kristo. Hawajali. Ukienda kwa wengine ambao wameshika imani zingine, utawakuta namna ambavyo wanajibidisha katika kutengeneza mizizi kwenye imani walizonazo. Lakini kwetu sisi tunachukulia luxury, leisure. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukaona kwamba ninahitaji kuongeza, hatufanyi hivyo. Na ndio maana tunakuta maisha yetu yamestuck, ni kama yameshikiliwa pahala, sio kwa, na tunaanza kulaumu pepo, na ndio hapo utaanza kukimbia huku, utasikia huyu ana uwezo wa kufungua uchumi, utaenda uchumi ufunguliwi, utasikia huyu ana uwezo wa kufanya nini, utaenda utakuta hamna, utasikia huyu hamna unachofanya, na hata ukipata baadaye vinapotea. Kwa nini? Kwa sababu kinacholeta shida ni kwa sababu msingi wako unaotakiwa kusimama juu yake umehama, unajaribu kwenda kutafuta misingi mingine. Ndio maana Paulo akasema msingi ni mmoja, ni Kristo. Kila mmoja aangalie anavyojenga juu ya huo msingi. Nisikize mtumishi wa Mungu, napomalizia, Usiposimama kwenye huu msingi wa imani hii, utadanganywa. Na Yesu alikuwa anajua, akazungumza akasema, angalieni. Luka 21:32, twende. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita kabla hayo yote kutimia. Twende, endelea. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Unakumbuka wakati nazungumza na kuambia ya kwamba moja ya kitu cha msingi, narudia, kama unafikiri una kitu cha muhimu ambacho ni hazina unachohitaji kukipa kipaumbele kwenye maisha yako, ni neno la Mungu. Lakini sisi tumegeuza vice versa. Ni kama tunamwambia neno lako litapita, ila hela zangu ndo zitakaa milele. Mstari unaofuata, mstari 34, endelea. Huyu ni Yesu. Basi jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kama angekuwa hajatuonya tungekuwa tuna la kusema, lakini maadamu ametuonya, jihadharini mioyo yenu. Haina maana kwamba usifanye kazi, haina maana kwamba usifanye biashara, haina maana kwamba usifanye hicho unachokifanya kwa ajili ya kufanya kazi, lakini anachokiangalia ni position, nafasi ya moyo wako. Moyo wako uko wapi? Kwa sababu moyo wako ukienda na biashara yako, itakuia ngumu sana kuweza kupokea mausia au maonyo yake, itakuia ngumu mno. Hata kama kwa pendo lake anakuonya kwa sababu anaona uharibifu uko mbele kwenye njia yako, itakuia ngumu mno kupokea, kwa sababu kwa kufikia wakati huo moyo wako utakuwa umetingwa, umetandwa, nafasi yake haipo kwenye moyo wako. Kama unaweza ukatembea ukajikuta wiki limekatika, haujawa na nafasi ya kuzungumza na Mwokozi wako, kuzungumza na Roho Mungu aliyeko ndani yako, baba yako aliyekuzaa mara ya pili. Mwezi unakatika, mwezi wa pili, hiyo ni ishara mbaya. Maandiko yanasema aunyoe mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla. Na anasema Yesu, huyu ni Yesu, kwamba tuwe makini tusilemewe. Unahitaji kutengeneza mpaka, ndio. Kwa mfano, pesa ni za muhimu, lakini haiwezekani kabisa hadi sasa hivi umekaa, upo kwenye neno la Bwana, upo kwenye ibada, akili zako zote zinawaza biashara yako. Hilo ni tatizo. Amini hichi kitu ninachokuambia, unisikilize mtumishi wa Mungu. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu anazungumza vitu vya namna hii. Hilo ni tatizo. Kama uko sasa hivi umekaa hapa, unalisikiliza neno la Bwana, akili yako inawaza kazini kwako ukamalizie mafaili, sijui unawaza biashara, sijui sasa hivi umekaa. Kuwa makini. Tuko kwenye nyakati za hatari, watumishi wa Mungu. Shetani anatenda watu kwa akili, kwa sababu amegundua akikutafuta kwenye uzinzi hakupati, akikutafuta kwenye haya masengenyo sina nini hakupati, kwa sababu huna muda wa kukaa chini kuanza kupepesa mdomo kuongea kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Anaanza kuwinda position ya moyo wako ili kwamba apate mwanya wa kuweza kuiba muda, kwa sababu kadri anavyoiba muda hautakuwa na nafasi tena ya kuweza kusimama na kuweza kusonga mbele kwenye kile ulichokuwa unakifanya kwa ajili ya Mungu. Ni Kristo.